E bwana, kama kawaida The Planet Media tunakuletea story leo kutoka kwa Aslay. Aslay, je, kama tunavyosikia Aslay tunamjua, je ni nani na yuko wapi kwa sasa, kwa sababu ni ukimwa mkubwa.
Kwengine sipati, sijiwezi,
Tupate story atuelezee ni nani yeye Aslay, na tutaweza kusikia hapa story zake kwamba je, Aslay yuko wapi na ni nani.
ndo maneno wasema kwamba
Kama haumjui hapo utapata kumjua na utajua ni kitu gani kinaendelea kwa Aslay kwa sasa hivi.
Aslay ni kijana au mtoto kutoka kwenye familia ya watoto watatu. Yaani mimi ni wa kwanza na mdogo wangu wa pili wa kike na mdogo wangu wa tatu. Kwa bahati mbaya mamangu amefariki, lakini na baba ambaye naishi naye. Kwa hiyo ukimzungumzia Aslay kama Aslay ni kijana ambaye ametoka kwenye malezi mazuri naweza kusema, kwa sababu sio malezi ya kitajiri, lakini malezi mazuri ambayo mtoto wa kimaskini lakini ambaye Mungu amemjalia kipaji na tuseme hata familia imemsupport kwenye kipaji chake. Pia Aslay amezaliwa mwaka 1995 tarehe 6 mwezi wa 5 katika hospitali ya Temeke ambayo iko Dar es Salaam. Mazingira yake au kutoka utotoni maisha yake yote ameishi Temeke mpaka amefika hatua ya kusema ametoka, lakini maisha mengi ameishi Temeke. Kwa hiyo Aslay ni kijana ambaye naweza nikasema mpaka namuongelea mimi sasa Aslay, kwa sababu mimi naweza nikasema sasa Aslay kwa sasa hivi namuongelea Aslay. Ni kijana ambaye ni msikivu, anapenda kuelewa, anapenda kueleweshwa. Ni mtu ambaye hataki hata kama amekosea ajifanye yeye ni mjuaji. Ni mtu ambaye anapenda wengine wafanikiwe pia, naye pia anapenda afanikiwe. Ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri na Mungu amemjalia kuwa na kipaji, kwa hiyo kipaji chake anakitumia vizuri, naweza nikasema hivyo.
usiwe mchonga vinyago tanifirisi, mwisho wa siku tukigombana ikawa hadithi. Weki tumbo mbele mbele kwa kuku na chipsi, usiyeacha hata mifupa utakuwa fisi. Kama chumba midalali, penzi letu lifike mbali. Nibebebe, nakupenda usiwe na makuu, nibebebe, hata kama nikining'iniza miguu, nibebebe, wanataka niwe chini wao. Mpenzi we nibebebe.
Tumeanza asubuhi, tumeanza saa 1 kama dakika 40, sasa hivi saa ngapi? I think nenda ni saa 6 hivi. Tumemaliza kazi salama. Tumefanya kitu ambacho nafikiri kila mtu amependa. Kwa hiyo nawashukuru wote ambao tulikuwa nao pamoja, tumeshirikiana pamoja. Cameraman na watu make up na mtu alionivalisha, kwa hiyo nawashukuru sana. Nafikiri kitu kitatoka vizuri, nafikiri picha zitakuwa nzuri. Sina cha kusema zaidi ya kusubiri tu kazi nzuri kutoka Rockstar. Kikawaida kila binadamu anataka mafanikio na kila binadamu ana malengo yake makubwa. Kwa upande wangu mimi malengo yangu, kwanza malengo yangu ni kufika malengo yangu, hilo cha kwanza. Kwa sababu malengo yangu mimi ni makubwa sana. Malengo yangu ni kuangalia vipi naweza nikasaidia vijana wengine ambao wana vipaji ambao wako mtaani. Cha pili, vipi nitasaidia familia yangu kutoka kwenye hali ambayo walikuwa nao sasa hivi kwenda hali nyingine. Sio kama hali walikuwa nao sasa hivi ni mbaya sana, ila si hali ambayo ipo kwenye malengo yangu. Chengine naweza nikasema ndoto yangu kubwa sana katika muziki ni kufanya muziki wa Tanzania kujulikana kama muziki wa Tanzania. Yaani niimbe kitu ambacho naweza nikasimama America, nikasimama sijui Asia, nikasimama sehemu yote na watu wakasema yes, from Tanzania. Kwa hiyo malengo yangu makubwa ni hayo, yani kufikisha muziki wangu pale ambapo napotaka mimi kwenye moyo wangu na kufanya maisha ya watu wengine ambao wana vipaji kufika nao malengo yao. Jeans nyeusi, thank you brother.
Mkubali? Imetosha.
Kila kitu kiko fresh, au sio bana? Tunajiandaa hapa kidogo, tunaenda club, au sio?
Tunaenda kufurahi na wa South Africa. Na sisi tuko South Africa, lazima tuende kwa wenyeji tuone nini wanafanya. Kwa hiyo tumeandaa mavazi yetu hapa, tunavaa sasa hivi tunaondoka. Thanks for Rockstar, thanks for everything. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru South Africa pazuri. Na enjoy weather. Hivyo.
Where's Da Vinci?
Hapa ni Kiswahili. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikaongea, naweza nikasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru familia yangu, nashukuru pia watu wanaonisupport wote katika kazi yangu. Kwa sababu kitu ambacho nimekifanya mpaka nimefikia hapa si mimi tu, ila kuna nguvu ya watu wengi ambao wako nyuma yangu wamenipush kufikia hapa. Kwa hiyo nawashukuru watu wote, na hii zawadi si yangu peke yangu. Hii ni zawadi ya kila mtu ambaye anapenda muziki wangu na anapenda. Watu wengi hawajui hilo swala, alafu hawaniamini. Unajua hata sehemu nikiendaga, bwana naomba nikae jikoni, mtu anaona hautazingua bwana, unajua, lakini mimi najua sana kupika.
Ai moza wangu, naheshimu malezi yako na kuombea mwenzako, nawe niombe mtoto wako. Ai moza wangu, ninateseka mwenzako, uliteseka kuhusu mimi, ulilala na njaa nile mimi, uligombana na majirani kisa tu
Yo yo, it's your boy Aslay from Tanzania. Bana, napenda kuambia kuna kazi mpya zinakuja, kwa hiyo kaeni tayari kwa album, kaeni tayari kwa single na everything for me kuhusu muziki. Mambo mengine
Hapo zamani kidogo, wakati Aslay tayari anakuja anaanza, tunapata kumjua, tulisikia story za ya Moto Band kuhusu ya Moto Band, na walikuwa ni kundi ambalo tayari linafahamika na linafanya vizuri sana.
moza wangu. Asaidiki baba, nina watoto wananiita baba.
Hapa Aslay atatuletea story na historia ya Moto Band ilikuwa vipi na vipi walifanya kazi na kwa nini iliishia ya Moto Band. Kuna baadhi ya mambo atatusimulia hapa na leo tutapata kuyajua.
hata Moto Band kundi lilivyovunjika ilinipa nguvu sana mimi kuendelea na kazi zangu. Ya Moto Band kama ya Moto Band, kwanza sisi tulikuwa tunaishi kwenye kituo cha Mkubwa naye. Na ya tuseme mkurugenzi wetu au bosi wetu pale alikuwa anatufanya sisi kama ndugu. Yaani hatukuwahi hata siku moja kwamba tukahisi kama tupo kwenye sehemu ambayo tumeajiriwa. Ndio maana hata Moto Band kama Moto Band tulikuwa hatuna mkataba na bosi wetu, na tulikuwa tunafanya kazi kama ndugu. Kwa hiyo katika mafanikio, yani katika mafanikio yetu, kila mtu tena mafanikio yalikuwa makubwa sana, alikuwa anatamani kujiona yeye kama yeye sasa ni amefikia sehemu gani. Maana tayari tulikuwa tushafika hatua ya kusema ni tulikuwa tunaiona hela, tulikuwa tunajua hapa kuna zuri, kuna baya, mafanikio, watu wanatutafuta, kila mtu anamsifia mwenzie, anamsifia mtu. Yaani kila shabiki anamsifia mmoja wa Moto Band kwa wakati wake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajiona tayari nishakuwa mkubwa, na kuna baadhi ya mambo mengine yalitokea mawili matatu ambayo siwezi kuyaongea, na hisi alisababisha pia kundi letu kuvunjika tayari. Lakini kikubwa zaidi naweza kusema ni ukubwa ambao tulikuwa tunao na kila mtu kutamani. Na kipindi kile nakumbuka kina Rayvanny ndo wanatoka na tunaona mafanikio ya kina Rayvanny mmoja mmoja. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na hamu ya kusema ngoja na mimi nijaribu kwa kutupa nanga yangu kwa upande wangu. Na hisi ndo kitu kikubwa ambacho kimesababisha ya Moto Band kuvunjika.
Hii Hivyo ni ndivyo tulivyosikia story kutoka kwa Aslay, jinsi gani ilivyokuwa ya Motobendi na wapi kwa sasa hivi aliko. Tumepata kujua kumbe Aslay bwana sasa hivi ni Rockstar. Lebo ya Rockstar ni lebo kubwa sana kutoka huko South Africa. Lakini pia tulipata kusikia story kutoka kwa Dogo Janja. Dogo Janja na anasema Aslay ni kama ndugu yake, lakini mtu ambaye tayari shabiki yake, ni mtu ambaye tayari anamkubali sana. Story kutoka kwa Aslay, kutoka kwa Dogo Janja hapa tutazisikia jinsi gani alivyokuwa anazungumzia yeye kuhusu Aslay, ukaribu wake na ilivyo kwake yeye, na anamkubali sana. Anakwambia Aslay mmoja kwa wao kama wote tu yani. Hebu tumsikilize na Dogo Janja naye anazungumzaje hapa.
Rafiki yako ambaye Aslay, kwa sababu yuko kimya sana na tumemwona hivi karibuni amejiunga na record label nyingine kubwa, tunafahamu inafanya vizuri sana. Nini hasa kilikugusa na labda unaweza ukatuibia siri, kwa sababu Aslay amekuwa kimya kwa kipindi kirefu sana?
Of course yeah, ni toka Januari mwaka jana alikuwa akiachia kibao na mimi ni shabiki yake, ni mtu ambaye huwa namsikiliza sana. So vibao vyake ambavyo nilikuwa navisikiliza, nilikuwa natamani kusikia muziki mpya, kusikia uwezo wake mpya, kwa sababu ni msanii ambaye kila siku anakuwa mkubwa. Kwa hiyo ni ndugu yangu, kama ni ndugu yangu basi sisi ni watu ambao tunatakiana heri, hatuna unafiki kati yetu, na ndio maana unaona tunaweza kuambiana. So nafurahi pia imemfikia na nimeona ametangaza ujio wa kazi mpya, so kwangu mimi ni furaha.
Labda unaona bado nafasi yake ipo kwa sababu amekaa kipindi kirefu sana amekuwa nje ya game.
Na kauli yangu moja huwaga sifafanui, huwaga naisemaga, nasema Aslay mmoja ni wale 30. Kwa hiyo unaweza tu ukajua ni wale 30.
Aslay mmoja? Okay, mi nataka nikuulize ili hapa. Kuna kipindi ilikuwa inasemekana wewe na Young Dar es Salaam kama hamko sawa hivi.
Yeah. Ni ndugu yangu kabisa yule.
Ndugu yako kabisa.
Bwana David Genzi ni mchizi wangu sana.
Na tumeona umeposti na nini ukaambia ni muda wa kuachia ngoma pamoja.
Yes, na Young Killer pia. Unajua sisi tuliweza kufundishwa biashara ya muziki tukiwa wadogo.
Okay.
Kwa hiyo tulifundishwa kwamba hii ni biashara, mkitoka ulingoni hamnaga maisha ya hayo mengine. So sisi nje ya ulingo ni wana sana, ndio maana huwezi kumsema Young Dee mbele yangu wala huwezi kumsema Young Killer mbele yangu, kwa sababu we are brothers.
Okay. Kwa zile bifu ambazo zilikuwa zinasemekana ziko kati yenu.
Hayo ni mawatu tu wanakuwa nazo kichwani. Mpaka leo kuna watu wanaamini Inspector Harun na Juma Nature hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye muziki. Kuna mtu anaamini mpaka leo Jay-Z na Nasi hazivi, lakini ndo muziki ulivyo, ndo biashara.
Okay. Kuna kipindi alikuja Dogo Janja akasema anatamani kubadilisha jina kutoka kwenye Dogo Janja kupeleka kwenye jina jingine. Tunaona bado kwenye platform zako zote unatumia hilo Dogo Janja, kwamba muda bado ama?
Kwa sababu Dogo Janja tayari ni brand, ni bidhaa ambayo iko sokoni, so ni ngumu sana pia kuitoa kwa haraka. So Dogo Janja ni biashara ambayo iko pale na itaendelea kuwepo. Zingine zitazokuja zitakuwa tu ni extra kama Janjaro sijui nini, lakini Dogo Janja ni biashara.
Sawa. Mimi nimezoea kumuona Dogo Janja popote pale na baby mama pembeni.
Yeah.
Leo nashangaa sijamuona, imekuwaje? Kuna tatizo labda?
Majukumu na pia unajua ofisi, nikiwaga ofisini so mara nyingi, lakini nikiwa sehemu nyingine ndo nakuwa naye, lakini ofisini kwa sababu hapa ni uwanja wangu wa kutafutia ugali.